Mzee Magufuli ameingia madarakani kakuta deni la zaidi ya trilioni 3.7 kwenye mifuko ya hifadhi. Sasa ameshalipa, zimebaki asilimia kama milioni bilioni 200 hivi, kama 250. Manake unaingia unakuta kuna deni, unahangaika kutafuta kulipa deni ili mifuko ya hifadhi ijiendeshe. Unavyohangaika manake lazima ubane mahala uchukue ile hela uirudishe, vinginevyo mifuko ina collapse. Kakuta ile MCD ya usambazaji wa madawa haina hata magari. Ndio maana kule vijijini watu wakidai dawa hazifiki kwa sababu hakuna usafiri. Leo tunapoongea zaidi ya magari 200 na kitu yako pale kwa ajili ya kusambaza magari, madawa. Mishahara kakuta tunachelewa kulipwa. Unakopwa yani mwezi unaofuata. Sasa hivi tarehe 25 muamala unasoma. Kwenye elimu huku ndio siseme, kwa sababu kuipata bilioni 22.7 kila mwisho wa mwezi ukalikuleti mara 12 ambayo haikuwepo, na uongeze waratibu kata amewapa posho ya madaraka ili wapate kuzungukia kwenye kata zao. Hakuishia hapo, kawapa na usafiri nchi nzima. Alafu watoto wanasoma bure kuanzia la kwanza mpaka form 4, na ukifaulu vizuri chuo kikuu unakutana na mkopo. Hizo fedha sio kama zimetoka mbinguni, ni huku kwenye kodi. Sasa ilihitaji mtu aingie alafu apindue ile meza kama Bwana Yesu alivyoingia pale akapindua. Sababu Yesu angefanya ukorofi huku mwanzoni, wangemzuia mlangoni, asingeingia mle ndani. Kwa Rais Magufuli kaiga mfano wa Yesu Kristo, akapiga mahesabu, nikiwa mkorofi huku CCM watanichomoa mapema, ngoja niwe mpole mpole niingie, alafu nikishaingia nitapindua humo humo ndani. Nikisema meza imepinduliwa, imepinduliwa kweli kweli.